Kwanza niwashukuru sana ndugu zangu wa Swahili Media kwa kuja kunitembelea na Dar 360. Nawashukuru sana. Najua kuna maswali mengi yanaulizwa, lakini leo nikaomba na mimi nije nielezee Watanzania nini ambacho nimekishuhudia kwenye mitandao kikiendelea katika taifa letu. Mimi nina uzoefu, bahati nzuri mimi niwaambie tu kwamba huyo Tundu Lissu huyo ambaye anapita barabarani anatukana muungano, anatukana viongozi, namfahamu. Namfahamu kwa maana kwamba mimi level niliyofikia kipindi fulani nilifikia level ya uwenyekiti wa Chadema wilaya na mjumbe wa Baraza Kuu Taifa. Kwa hiyo namfahamu kindakindaki. Ndio maana mimi nasema leo ukiwauliza baadhi ya watu kiuhaki kabisa, yani ukamuuliza Mheshimiwa Mbowe, ukamuuliza wakina Lema wale, ukauliza wakina Zitto Zuberi Kabwe, ni kwamba yule Tundu Lissu hata kwenye mikutano ya Chadema wenyewe huwa hawapendi azungumze, kwa sababu Tundu Lissu pase ni kichaa. Yaani sisi tulikuwa tunamtemu kama ni kichaa. Ndio maana leo unapotaka kuwagawanya watu, wakati wewe mwaka 2020 Lissu huyu alisimama yeye kama mgombea urais kwa tiketi ya Chadema, lakini akiwa na mgombea mwenza ambaye ni Salum Mwalimu. Salum Mwalimu leo angekuwa makamu wa rais wa Lissu, na wakati huo huyu huyu Lissu amesimama majukwani na kuiponda na kumponda Rais Samia kuwa ni Mzanzibari. Hivi vitu vimetuuzi sana. Yaani hatutakubaliana kabisa kuhusu hivi vitu. Na Mtanzania yoyote akikaa akaanza kuwaza huu ubaguzi wa rangi ambao Lissu anaufanya, hatutakubaliana nao. Na ndio maana tunasema mimi nasimama na Rais Samia. Haiwezekani mtu mzima unatoka unaenda majukwani huko unatangaza Utanzania na Uzanzibari wakati hilo swala tulishalifunga mwaka 64. Leo sisi wote ni Watanzania. Sisi Watanzania na Wazanzibari ni Watanzania na tunafanya kazi ya kuijenga nchi yetu. Leo tumempata rais hapa. Ujue, ngoja niwaambie waandishi wa habari. Mwaka tulivyotokea bahati mbaya hiki kifo cha mzee wetu, akaingia Mama Samia, wale Chadema walifurahi sana, wakina Tundu Lissu walifurahi sana, wakina Freeman Mbowe walifurahi sana. Yaani viongozi wa Chadema, mimi siku moja walinifuata baadhi ya viongozi wakaniambia, "Aisee Yona, mambo safi, naona sasa CCM mnaenda kufa." Nikamwambia kwa nini mnaenda kufa? Kwa sababu tunaamini Mama Samia hatatimiza lile lengo ambalo Magufuli alilifanya. Magufuli alianzisha miradi mikubwa sana, SGR, flying over, si ndege analeta ndege nchini, miradi mikubwa ya mameli. Ukiangalia hapo Wasibu, ukiangalia huko Tazara, ukiangalia Dodoma, miradi mikubwa sana. Kwa hiyo wakajua kwamba Mama Samia atakwama kwenye hiyo miradi. Kwa hiyo wale jamaa wakawa wanashangilia kule makao makuu, wanajua sasa wamempata kimeo ambacho kitakuja kusababisha miradi ile ambayo imeanzishwa na Magufuli isifanyike. Leo waliamini mradi wa trilioni 7 wa bwawa la Mwalimu Nyerere halitafanikiwa kumalizika. Waliamini mradi wa trilioni 6 wa SGR hautafanyika. Waliamini miradi mingine midogo midogo ya flying over haitafanyika. Kwa hiyo wakawa wanashangilia. Lakini sasa mama amekuja ku prove wrong. Leo ninapoongea na ninyi waandishi wa habari, bwawa la Mwalimu Nyerere liko mwishoni kabisa. Na umesikia juzi naibu waziri mkuu amesema mitambo imeshawashwa yote na baadhi ya mitambo imezimwa kwa sababu umeme sasa hivi umezidi na upo wa kutosha nchini kwetu. Kwa hiyo bwawa la Mwalimu Nyerere kwetu tunapozungumza ni historia. Yaani mama amebakiza kitu kidogo tu ili liweze kumalizika na kuweza kuuza umeme nje ya nchi. Kwa hiyo hicho kitu lazima watu wapaniki pale makao makuu ya Chadema. Lakini vile vile hao watu wa makao makuu ya Chadema lazima wapaniki kwa sababu walikuwa waamini kama SGR wataiona ile treni inapita pale, treni ya kisasa. Walikuwa wanasema oh, vichwa vibovu, vichwa vibovu. Leo wameiona treni ambayo maaskofu wetu wamepanda. Leo wameona treni ambayo baadhi ya viongozi wamepanda pale na station. Kwa hiyo wamechanganyikiwa, lazima watu waanze kutengeneza hoja ambazo sio hoja za msingi kwa taifa letu. Ndio maana leo wamekuja kudandia hoja ya muungano. Lakini hoja zile za maendeleo, mama amewapiga bao, amaliza SGR, bwawa la Mwalimu Nyerere, amaliza flying over. Na nikwambie sasa, niwaambieni waandishi wa habari, ninyi hamjazunguka vijijini, nendeni vijijini mjionee. Mama ndio mtu pekee, Mama Samia Suluhu Hassan ndio mtu pekee, kazi iendelee. Amejenga mashule ya kisasa na amesababisha msawazo wa walimu kwenye shule zetu zote za kata. Msawazo ule wa walimu umesababisha walimu wawepo wengi kule Kwenye shule vijijini kule, lakini vile vile madarasa ya kisasa yamejengwa, madawati, wanafunzi wanakaa sehemu nzuri. Lakini baadhi ya vituo vya afya vimejengwa, baadhi ya huduma za afya kwenye vituo vya afya dispensary vijijini zimejengwa za kisasa na zikifata huduma kwa ajili ya watoto wetu wenye ulemavu, watu wasiokuwa na wenye mahitaji maalum, imefuatwa hiyo. Yaani vile vyumba vya watoto wenye uhitaji maalum, vile vyumba vya watoto wenye uhitaji maalum kwenye dispensary, kwenye vituo vya afya, kwenye hospitali, kwenye mashule, vyote vimefuata. Kwa hiyo huyu mama leo ambapo amewaprove wrong hawa jamaa wa Chadema, lazima wachukie. Ndio maana nasema kwamba mtu kama Lissu ni mtu wa kulaaniwa katika taifa hili kwa sababu